Asante sana. Kwa majina naitwa Hesbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation iliyo na makao yake makuu Tarime mjini, mkoa wa Mara. Kwa sasa tupo katika hili tukio kubwa sana la kihistoria linalofanyika hapa katikati ya nchi mbili, ya Kenya na Tanzania. Tupo katika eneo la No Man's Land. Hapa kama mnavyoona kuna maonyesho yanayoendelea hapa ya Cross Border International Business Expo, na haya maonyesho yatakapokwenda kuisha itafuatia Cross Border International Marathon. Katika Cross Border International Business Expo, na sisi pia kama taasisi tumeshiriki hapa kuja kuonyesha huduma mbalimbali tunazozitoa, lakini pia kuna wajasiriamali tofauti tofauti na kadha wa kadha waliotoka sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi yetu ya Tanzania, pamoja na wajasiriamali kutoka nchi nyingine jirani na Tanzania kama Zambia, Kenya, Burundi, Rwanda. Tumewaona wako humu wameleta bidhaa za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo maonyesho kama haya ni muhimu sana, na tunaona watu wengi wamejitokeza kuja kuweza kununua bidhaa, kuja kuweza kuona wenzetu wanafanya nini, na wao pia kuweza kujifunza na kuchukua teknolojia wanayoitumia na wao pia wakaenda kuanzisha. Kwa mfano sisi tumeleta vijana wetu wa chuo cha Tarime Vocational Training College, wamepita humu, wamejifunza, kuna kitu wamepata. Kwa yule ambaye ataona amepata kitu, atakwenda na yeye kwenda kujifunza na kutengeneza kitu kingine kutokana na hichi ambacho atakuwa amejifunza kutoka hapa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi pia nipende kuwaomba wakuu wa vyuo na wamiliki wa vyuo ndani ya kanda ya Ziwa waweze kuleta wanachuo kuweza kuja kujifunza hapa vitu, waweze kuleta wanafunzi, wakurugenzi wa shule, wakuu wa shule za sekondari, wakuu wa shule za msingi, waweze kuleta vijana katika maonyesho haya, waweze kuja kujifunza na watapata kitu fulani kitakachokwenda kuwasaidia kubadilisha sehemu fulani ya maisha yao. Kwanza mimi nipende kupongeza serikali kwa kutupatia ushirikiano huu, kwa sababu sisi kama taasisi ya Profesa Mwera Foundation ni partner wa hiki kinachotokea hapa. Tulidhamini uzinduzi wa hiki kilichofanyika hapa, uzinduzi wa Cross Border Marathon, lakini pia ni partner katika Cross Border Business International Expo. Kwa hiyo mimi nipende kuomba serikali iendelee kutoa ushirikiano katika kukuza, katika kuhamasisha na kuwezesha pia wajasiriamali wale wanaoonekana wana ubunifu wa kitofauti, ili serikali iweze kuwaboresha, iweze kuwawezesha, kuwapatia hata mitaji, ili wajasiriamali waweze kupiga hatua na kufanya hii kazi kwa mapana zaidi, na huduma yao iweze kutapakaa ndani ya nchi hata ndani ya nje ya mipaka yetu ya Tanzania.